Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam iliyoketi katika mahakama ya Kisutu leo Februari 26, 2025 imemhukumu kunyongwa hadi kufa mfanyabiashara Hamis Luoga mwenye umri wa miaka 38 kwa kosa la kumuua mkewe Naomi Marijani na kumchoma moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa. Katika kesi hii ya jinai namba 44 mkwaju 2023, mfanyabiashara huyo ambaye ni mkazi wa Geza Ulole wilaya ya Kigamboni Dar es Salaam anadaiwa kumuua mkewe Naomi Marijani kinyume cha kifungu cha 196 na 197 cha sheria ya kanuni ya adhabu kama ilivyorejewa mwaka 2019. Anadaiwa kutenda kosa hilo Mei 15, 2019 nyumbani kwao, kisha akauchoma mwili kwa kutumia magunia mawili ya mkaa ndani ya banda la kuku. Inadaiwa masalia ya mwili na majivu alikwenda kuyazika shambani na kupanda migomba juu yake. Huyu hapa ni wakili wa utetezi akizungumza baada ya hukumu kutolewa.
Kweli tumepokea maamuzi ya mahakama kama yalivyosomwa na jaji, Mheshimiwa Jaji, tumeyasoma, tumeyasikia, tumeyapokea, lakini tunasema kwamba pamoja na kwamba maamuzi yametoka, sisi kazi yetu ni kutetea, kazi yetu ni kufanya defense. Kwa hiyo kama kazi yetu ni kutetea, kwa sababu hii ni mahakama kuu, bado tuna mlango wa kwenda kukata rufaa. Kwa hiyo tunatarajia kwenda mahakama ya rufani kwa ajili ya kuweza kukata rufaa ili mahakama ya rufani ambayo ndio mahakama ya mwisho iweze kutoa hatima ya mteja wetu.
Kwa mtu mwingine unaweza ukatuambia review ilikuwaje, labda hukumu iliyotolewa ni ipi?
Hukumu iliyotolewa kuna vitu vingine ni vya kisheria zaidi, hata tukisema tuvielezee kwa umma vinakuwa haviwezi kuleta mantiki mpaka mtu akakuelewa. Lakini inapokuja swala la mauaji ni kesi zinazobeba hisia za pande zile ambazo zimepoteza na pande ambazo zimeweza kutendewa lile tukio. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaamini kwamba kuna vitu ambavyo mahakama imejiridhisha mpaka ikatoa hukumu hii, hatuwezi kusema imekosea, lakini pia masuala ya sheria ni masuala ya tafsiri na ni mapana. Kwa hiyo tutaenda kwenye mahakama ya juu zaidi kwa ajili ya kufanya kile ambacho kinastahili kwa kisheria zaidi.